Baadhi ya wadau wa elimu katika kaunti ya Nairobi wameusifia mfumo mpya wa elimu wakiutaja kuwa unaoangazia mahitaji ya mwanafunzi. Wakizungumza wakati wa sherehe ya matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE wa mwaka jana katika shule ya Hanif Integrated Academy, wadau hao walisema mtaala wa umilisi unaangazia uwezo wa mwanafunzi. Shule hiyo iliyo na wanafunzi 70 waliofanya mtihani huo iliandikisha alama ya wastani ya 8.3 huku usimamizi wa shule hiyo ukilenga alama ya wastani ya 9 katika mtihani huo wa kitaifa mwaka huu. Hata hivyo, walitoa wito kwa Wizara ya Elimu kusaidia kutatua upungufu wa walimu shuleni ambao wanadai umesababisha matokeo duni.
So happy to have received very good results. Last year we did have students, 70 students of them, and they did so well in exams. We were having 26 B planes, we were having several B minuses, and our last students were having C plus. Our teachers were so committed, and they did their work so well. And also having other extra classes is what made us to attain that mean. This year we are expecting more, and we have a target of 9.
We as a school, indeed we can say we have the best teachers, and we are expecting more for admission. As you can see today, we have several admissions, I think more than 30, and we are expecting more to come. And all of these people are coming because of the grade we attained from the KCSE of 2029, 2025.
But the new system, the CBE, we are looking at the talents, and that is what is our major article to handle now. We are identifying the talents in very early age.